Kuna mama mmoja ameletwa amebebwa na godoro, yuko wapi? Hebu mbebe na godoro lake mweke hapa. Ni tabibu waka amekuja na nani?
Ni mamake mzazi.
Ndio umekuja naye wewe.
Ndio. Mwanangu anaumwa,
Ngoja nenda polepole. Najua una maumivu kwenye moyo. Mume wako yuko wapi?
baba yake alishafariki.
Shafariki. Ndio umekuja na kibajaji mpaka hapa, si ndivyo?
Ndio.
Ukaomba watu wakusaidie.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natoka Tegeta.
Tegeta. Nini shida mtoto huyu?
Mwanangu anasumbuliwa na kansa, kansa ya kizazi, mwezi wa tatu sasa.
Kansa nini? Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tatu toka ameanza kuumwa, ana mwezi wa tatu sasa.
Na mwezi wa tatu. Inafanyaje?
Tumeenda Ocean Road, tumepata matibabu lakini hatujafanikiwa. Tumeanza mionzi hatujafanikiwa, ni anatokwa na damu vibaya mno. Hata kwenye kifurushi tumebeba ni damu tupu. Ina maana hata tukipanda kwenye gari kwenye bajaji ndio
Huyu nani na huyu uko naye? Okay. Kwa humu ni kwa mnafanya kumbadilishia.
badilisha muda wote. Kwa hata hivi hata alivyolala hapa, maana kutoka tukawa tujambadilisha, lakini kwenye gari tumembadilisha ni damu.
Hebu ngoja, ni nani aliwahi kuja na ugonjwa kutoka damu hapa? Kansa. Nani? Bibi yake yuko wapi? Bibi yake yupo? Bibi yake, wewe unasahau kazi yako. Dada yako alikuja na tatizo la kutokwa nini?
Damu.
Miaka mingapi?
Miaka 13.
Alipona kupona?
Amepona baba.
Unawaambiaje hawa? Unawaambiaje? Maana huyu naye anatokwa damu. Kansa ina miezi mingapi? Unawaambiaje hawa?
Nawaambia waamini Mungu, hapa uponyaji upo.
Na mimi leo nitamponya katika jina la Yesu Kristo. Mbona kama upigi makofi? Shida yako kitu gani? Usilie. Usilie basi. Mwambie mwenzako hapa hafi mtu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmeamua kumrudisha nyumbani tu.
Tumepewa tu dawa, tumeambiwa turudi nyumbani kutokana kwamba damu haikati. Kwa tunatumia dawa kila siku, lakini hali iko vile vile na inazidi kuongezeka, damu inatoka nyingi.
Basi basi basi. Ninakuombea kwa maombi haya, neema ya Mungu Baba ikakate damu ambayo iko ndani ya mwili wako na hautalala kwenye godoro tena. Ninakuombea amani, ninakuombea kupona. Leo nikiwa katika mfungo wangu, upone kwa damu ya Yesu. Pokea neema, miguu yangu ikuponye, maana si miguu ya mwanadamu, ni miguu ambayo Mungu ameipa nguvu. Ninazuia damu kutoka ndani yako kwa damu ya Yesu. Pokea kansa, nyaushwa. Amen. Sema amen.
Makofi na vigelegele. Ninaomba kina mama wenye roho za huruma, za kuwahurumia na kumhurumia mwanamke mwenzenu, ninaomba muamshe, muinue. Hebu ngoja, mbebeni mwende mumsafishe vizuri. Hakuna kufa hapa. Pate nguvu. Siombi mambo mengi, nimeingia kwenye mfungo wangu. Hivi tu biashara inaisha mimi na yeye. Hayo sio makofi, piga makofi nisikie tena. Mbebeni mwende mumsafishe. Beba na godoro lake. Beba na godoro lake. Kwa nini aende na godoro? Hebu naomba asimame. Maana sogea nyuma. Akisimama hawezi kudondoka chini. Mmefunga vitu vizito.
Haiwezi kudondoka.
Mwinue juu, mkalishe. Toka amekuja hapa hajafungua macho. Usimvulie hapa. Inua. Inuka. Pole pole. Sitaki kumgusa. Mpeleke pole pole, mpelekeni pole pole mpaka chooni. Sasa sio chooni, mumpeleke mahali pazuri. Chooni kuna watu wanaingia wengi. Hizo ni damu zote kule. Ni damu. Msipeleke chooni, mpelekeni kule pole pole. Na maisha. Mpeleke pole pole, mpeleke kule, mfunge nguo fulani. Aende anatembea. Lete maji haya. Peleke pole pole. Chukueni ndoo, mchukue maji humu. Mungu akasimame katika maji haya yaliyomponya katibu kwa damu ya Yesu. Maji ya nchi jirani. Pokea neema. Mungu afanye jambo. Amen. Nenda mkampe na maji haya ayanywe kidogo, mengine mnirudishie hapa. Sina mambo mengi. Sema amen. Zaidi ya kukuombea. Analia basi, mfute machozi. Na mama, unalilia kitu gani? Mtoto wako yuko sawa. Mtoto analia. Mwinue mama huyu mtoto. Mtoto. Mvute mtoto, sio mama. Naomba nesi sogea uniambie. Sogea na huyo binti. Ameletwa, amebebwa kwenye godoro. Ona Mungu, kansa ishamtafuna mpaka miguu. Mpaka miguu ni majeraha tupu. Nini kinaendelea? Hali gani mmeikuta?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumeenda tumekuta uponyaji, maana hata hiyo damu yenyewe hatujaikuta.
Hamjaikuta damu. Mmekuta pamekauka.
Yaani tumekuta uchafu ambao ulikuwa kwenye ile pedi, ndio huo tulioutoa na ndio damu ya mwisho baada ya kutoka hapo.
Piga makofi na vigelegele tena. Achilia makofi na vigelegele. Inuka juu, tafuta watu watano. Waambie unawekwa huru kuanzia wakati huu. Tafuta watu watano. Waambie unakuwa huru kuanzia sasa. Waambie maisha yako yanakuwa huru kuanzia leo. Njoo. Tembea, mlete hapa. Njoo. Mlete hapa. Msaidieni. Kapona
Amepona.
kuanzia leo. Nirudishe afya yako na madonda yote katika miguu yaondoke.
Kansa haitakuwepo tena kwako. Utakula, utashiba na utapendeza kwa damu ya Yesu. Pokea neema, pokea nguvu, pokea kibali kwa jina la Yesu. Amen. Mletee soda ya baridi, mkalishe pale.